Tarehe 20 Januari ya mwaka 2018, miaka 4 iliyopita, kikundi cha watu wanne ama watano wenye silaha walifanikiwa kushambulia hoteli moja iliyofahamika kwa jina la Intercontinental huko KABUL nchini AFGHANISTAN. Tukio hili la mauaji lilisababisha mapigano ya takriban masaa 12. Shambulio hilo la hoteli ya Intercontinental huko KABUL lilisababisha vifo vya watu 40 wakiwemo wageni 14 na wengine 14 wakijeruhiwa. Tukio hili la tarehe 20 Januari ya mwaka 2018 linaelezwa kuwa lilikuwa ni tukio la kushtukiza ambapo watu hao wakiwa na silaha mbalimbali zikiwemo nyepesi na maguruneti ya kurushwa kwa roketi walivamia hoteli hiyo ya Intercontinental mjini KABUL na kufyatua risasi. Lakini kama hiyo haitoshi, pia watu hao waliwachukua mateka, yani waliwateka watu kadhaa. Inaaminika kuwa washambuliaji hao walilenga wageni. Wakati wa tukio hilo, baadhi ya wageni katika hoteli hiyo walijaribu kutoroka watu hao wenye silaha kwa kuunganisha shuka pamoja na kushuka kutoka ghorofa ya juu ya jengo hilo ambalo kwa kiasi fulani pia lilichomwa moto. Lakini katika uokoaji, vikosi maalum vya AFGHANISTAN vilishushwa kwa njia ya helikopta kwenye paa la hoteli hiyo katika jaribio la kuwazuia washambuliaji hao wasiendelee kuleta madhara zaidi dhidi ya wageni hao. Baadaye askari kutoka jeshi la kitaifa la AFGHANISTAN kwa usaidizi wa vikosi maalum vya Norway kutoka Marine Jegerkommando walijibu mashambulizi na kurushiana risasi na watu hao wenye bunduki katika hoteli hiyo. Maafisa wa AFGHANISTAN walisema kuwa shambulio hilo lilimalizwa ama kuisha hadi kufikia saa za asubuhi siku iliyofuata, yani tarehe 21 Januari, huku washambuliaji wanne na wengine wasiopungua 18 wakiwa wameuawa ikijumuisha wageni 14. Zaidi ya watu 160 walikuwa wameokolewa katika hoteli hiyo, huku wengine kadhaa wakiwa hawajulikani walipo. Hawa ni pamoja na wafanyakazi 16 wa shirika la ndege la AFGHANISTAN la Kam Air ambalo lilitangaza kuwa watu 11 kati ya 42 wanaofanya kazi na kampuni hiyo walikuwepo na waliuawa wakati wa shambulio hilo, huku wengine 15 wakinusurika kufa. Leo katika historia, tarehe 20 Januari ya mwaka 2018, kikundi cha watu wanne ama watano hivi wenye silaha walifanikiwa kushambulia hoteli moja iliyokuwa ikifahamika kwa jina la Intercontinental huko KABUL nchini AFGHANISTAN, tukio ambalo lilisababisha mauaji katika mapigano ya masaa 12.